Karibu sana. Hapa ni shene Swa ABC Swahili. Tunawakaribisha nyinyi wote wa Swa ABC Swahili kwa kuwa mumekuwa katika timu hii, jamii ya watu ambao wanafundisha wengine kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Karibu sana. Leo tuko msomo ya 53 ya kufundisha watu ambao wanajua kusema Kiswahili lakini hawajui kusoma na kuandika. Somo ya 53. Kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye kuwa hizi mavideo, tutakushauri kufanya gisi wengine wako wanafanya. Kama wewe unajua kusoma na kuandika, wengine wako wanajiabone, kisha banakuwa wanapata kila video, banagusa cloche de notification, banakuwa wanapata kila video, banasaidia nayo watoto kunyumba wajizoeze kusoma na kuandika haraka, na kisha wanakuwa wanapatia wandugu zao, jamaa zao, baba, mama, shangazi, mjomba, kaka mwenye akupataka nafasi ya kujua kusoma na kuandika. Tunashukuru kwa kuwa wale wanafanya kazi kubwa ya kutusaidia kueneza hizi mavideo kwa watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Na tuko hakika kama na weye utafanya vile kujiabone na kusaidia hizi mavideo kupatia watu ya jamaa yako na marafiki yako kumtaa ambao unaishi. Msomo yetu ya 53 leo tuko nafundisha ikiwa tunachanga hii herufi, tunachanga pia na hii pamoja na hii, inaweza kusomwa namna gani? Hii ni herufi C na hii ni herufi H na hii ni herufi W. Hizi herufi zote tumekwisha kuzifundisha uma video yenye ilipita. Na kuchanga herufi C na H tulifundisha pia kwa video yenye ilipita kuchanga hizi mbili. Sasa tunapenda sasa kuzichanga sasa zinakuwa tatu, C, H na W. Zinakuwa tatu sasa. Unaweza zisoma namna gani? Ikiwa unajifunza kusoma usiogope. Usianze sema pale mambo inakuwa nguvu. Hapana. Utajua kusoma ile herufi C, H na W ikichangiwa pamoja inatoa sauti ya shwe. Inasomwa shwe. Umesikia? Shwe. Okay, na wewe sema shwe. Sawa. Sasa ile shwe ikikuwa na a inasomeka shwa. Ikikuwa na e inasomeka shwe. Ikikuwa na i inasomeka shwi. Ikikuwa na o inasomeka shwo. Ikikuwa na u inasomeka shu. Shwa, shwe, shwi, shwo, shu. Shwa, shwe, shwi, shwo, shu. Shwa, shwe, shwi, shwo, shu. Twende sasa pamoja. Shwa, shwe, shwi, shwo, shu. Sawa. Mfano, mwamushwe katika akili. Mwamushwe katika akili. Unaona? Mwamushwe, shwe, hii shwe. Vile ndio inaandikwaka. Mwamushwe katika akili. Unaona? Se, he na we ikichangiwa inakuwa shwe, ikiwa na a inakuwa shwa, ikiwa na e inakuwa shwe, ikiwa na i inakuwa shwi, ikiwa na o inakuwa shwo, ikiwa na u inakuwa inasomeka shu. Shwa, shwe, shwi, shwo, shu. Mwamushwe katika akili. Sawa. Somo letu la pili muhii video ni hii sasa. C na T ikiwa pamoja inaleta sauti gani? C na T. Hii ni C kubwa na T kubwa. Ikikuwa pamoja inaleta sauti gani? C na T. Ikiwa pamoja inaleta sauti ya ste. Ste. Ste ni vile inasomeka ste. Sasa ile ste ikikuwa na a inasomeka sta. Ikiwa na e inasomeka ste. Ikiwa na i inasomeka sti. Ikiwa na o inasomeka sto. Ikiwa na u inasomeka stu. Maana yake sta, ste, sti, sto, stu. Sta, ste, sti, sto, stu. Sta, ste, sti, sto, stu. Mfano, mastaki hastahili ile staka. Mastaki hastahili ile staka. Umeona pale, Mastaki ni jina ya mutu, bali mustaki, lakini hastahili kustakiwa hivyo. Sasa Mastaki hastahili ile staka. Unaona pale? Kwa kweli leo tumejifunza somo za mzuri sana. Hii video uirudilie mara mingi. Ujikaze kuandika hii swe mara mingi kwenye kuwa buku lako. Andika ste mara mingi kwenye kuwa buku lako. Ujikaze kusoma kwa sauti kubwa shwa, shwe, shwi, shwo, shu. Na hii mfano, mwamushwe katika akili. Na ujikaze kusoma kwa sauti kubwa sta, ste, sti, sto, stu. Na hii mfano, Mastaki hastahili ile staka. Rudilia hii video mara mingi mpaka ujue kusoma vizuri ile maneno na uiandike mara mingi kwenye kuwa kaye yako mpaka ujue kuiandika mzuri. Kwa kweli tunajua weye haulale, umeamushwa katika akili kwa kuwa uko unajifunza kusoma na kuandika. Na wewe unajua kusoma na kuandika, walikustaki kama haupatie wengine hii mavideo wanajua kusoma na kuandika, umekosa upendo, lakini tumeona ni uongo, wewe haustahili ile staka kwa kuwa umejiabone tayari na hizi mavideo uko na zipata na kupatia wote kwenye unaishi benye bajue kusoma na kuandika Kiswahili. Ile ni zawadi ya mzuri ambayo uko nawapatia, basi hawatakusahau mu maisha yao, unabaonesha upendo sana. Timu yetu nayo inapenda wote wenye wanasema Kiswahili wajue kusoma na kuandika. Ujiunge na sisi kujifunza kusoma na kuandika, na upatie wengine zima video wajifunze kusoma na kuandika. Tulijifunza leo herufi swe na herufi ste. Shwa, shwe, shwi, shwo, shu. Sta, ste, sti, sto, stu. Rudilia peke yako hii video mara mingi. Tunakutana na we tena siku ingine kwenye kuwa somo ingine ya mupya. Accent.